Chunga Karo, chunga!
Tony, wewe!
Karo, mashamba ni mengi sana ya kuboresha. Karibu.
Katika Shamba Shape Up
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima.
Kwenye safari ya Shamba Shape Up.
Matumaini mapya na siku zinakuja, lakini hakuna kitu kitamu duniani kama ndoto la mpenzi.
Tony, asanti.
Shairi si lako Karo, ni la wakulima wetu wamefunga ndoa hivi karibuni
Ah, sio ni vizuri zaidi.
kabisa.
Twende tukawaone.
Haya, karibu kwa Shamba Shape.
Karibu kwa Shamba Shape Up.
Leo tuko magharibi ya Kenya katika kaunti ya Kakamega.
Kukutana na Eric na Grace ambao wana ekari 8 za mazao mchanganyiko, ng'ombe wa maziwa na kuku.
Kwa majina naitwa Eric, nina umri wa miaka 29.
Kwa majina naitwa Grace, nina miaka 28.
Nilitaka kuwa mkulima kuanzia kitambo kwa maana nilikuwa naona wazazi wetu wakifanya. So baada ya kuwa mkubwa nikawa na hiyo passion ya kufanya ukulima.
Nilipokutana naye Eric, nikapata ile interest ya kufanya ukulima, kujua vitu vingi, na kupitia yeye saizi nimependa ukulima.
Kama maharusi wapya wote wana utani mwingi binafsi.
Wenye boma wako wapi?
Jambo jambo.
Mrembe, mrembe.
Tuko hapa.
Yes.
Ah! Na mama yake Eric yuko hapa pia.
Tuko na furaha sana kuwapokea kwa sababu tunajua tutapata mambo mengi sana yenye manufaa.
Sasa ukulima umekuwa namna gani?
Iko na uzuri wake na pia ina changamoto zake.
Kuna magonjwa, ukosefu wa chakula kwa mifugo wetu.
Ujue kwamba katika kila shamba kuna changamoto, si hapa peke yake. Wacha niulize mama. Mama, umekuwa mkulima kwa muda mrefu, unasaidiaje hawa katika shughuli zao za ukulima?
Sana. Kwa mfano, kukiwa na wadudu kwa mimea, huwa nawanunulia dawa wanapulizia.
Kwa hivyo wewe ni mthamini wao.
Yeah.
Sponsor. Ah, Grace, yani mna bahati sana Eric.
Amekuwa wa maana sana na tunamshukuru sana mama, hatutakuangusha.
Ah, vizuri hivyo.
Sisi tumefika hapa na huwa tutembei peke yetu. Tunakuja na wataalamu. Lakini kabla ya hapo
Tutakita hema letu ili tungoje wataalam, wakifika tutawaita. Sawa sawa?
sawa.
Tuonane baadaye.
Baadaye.
Haya, asante.
Aya, sawa. Bye.
Miaka 2 ijayo kwa ukulima nataka nikuwe mbali sana. Nikuwe na ng'ombe wa maziwa wengi, nikuwe na kuku wengi, jana nikuwe na farm kubwa.
Milionea anayesubiri. Acha tufunge hema na kuanza kazi.
Kuwasaidia Eric na Grace, cha kwanza lazima tufanye kipimo cha udongo. Hiki kitatujulisha kama udongo kwenye shamba la Eric na Grace una virutubisho vyote vinavyohitajika kwa ajili ya mimea wanayopanda. Anthony Nadunga, daktari wa udongo kutoka Cropnuts, alikusanya sampuli za udongo kutoka shamba hili kwa ajili ya kupima wiki iliyopita na yuko hapa na majibu. Wakati ulipochukua sampuli ya udongo, ulichukua kwa mfumo gani?
Nilichukua kwa mfumo wa zigzag. Nilitumia mbinu hiyo kwa sababu nipate udongo sehemu mbalimbali. Maanake ukichukua sehemu moja hautapata matokeo bora.
Unapiga zigzag hivi.
Zigzag ndivyo.
Basi matokeo uko nayo?
Niko na matokeo. Tuligundua kuwa viwango vya fosforasi viko chini na vile vile madini ya nitrogen.
Nitrojeni ni muhimu kwa ajili ya majani yenye afya. Mmea bila nitrojeni ya kutosha utakuwa na majani yanayokuwa na rangi ya njano. Kama mmea hauna fosforasi ya kutosha, utadumaa. Hii ni kwa sababu mizizi yake haijakomaa vya kutosha ili kuchukua virutubisho kutoka kwenye udongo. Grace, katika shamba lako umeona changamoto lolote na mimea yako?
Naam, changamoto zipo. Unaweza pata ipo mimea itakuwa fupi, ipo kiwango ambacho hakipiti.
Tulipeana recommendation, yani ni nini cha kufanya utakapokuwa unapanda na vile vile wakati utakuwa unafanya top dressing. So wakati wa kupanda tulikuhimiza ukuwe unatumia mbolea aina ya NPK, na vile vile wakati utakuwa unafanya top dressing unahitaji mbolea ya urea na utahitaji kilo 30. NPK kilo 75 ni kwa ekari moja.
Ekari moja.
Yeah.
Itakuwa vipi nikitumia fertilizer ya organic?
Itakuwa ya manufaa kabisa, maanake tunahimiza wakulima ni mzuri pia wakikumbatia kutumia hizi mbolea asilia, maanake itatusaidia tu kurekebisha rutuba katika mashamba yetu.
Naam. Naam. Naam.
Sasa kwa vile udongo umeshughulikiwa, ni nini hatua nyingine Eric kuanza kuwa milionea? Inaweza kuwa ufugaji wa kuku.
Lakini kuna kazi ya kufanya kwanza. Kuku wa Eric na Grace walivamiwa na kicheche. Banda la kuku kwa sasa liko wazi na kuku hao wanafugwa ndani ya nyumba. Hiki hakipendekezwi. Hivyo banda la kuku linahitaji kuboreshwa. Tuanze kazi.
Sasa kwa vile tunajua aina ya udongo ambayo iko katika shamba ya Eric na Grace, swali kubwa ni je, watapanda mbegu ipi? Kupata mavuno bora ni muhimu kujua hali halisi kabla ya kuanza. Kujua aina ya udongo wa shamba lako ni hatua ya kwanza. Kisha ni pembejeo zipi bora? Tumemwomba Diana Atieno kutoka Bubai Limited kuchagua mbegu bora ya kupanda katika eneo hili la Grace na Eric na kuwasaidia kusimamia mmea iliyo na ufanisi.
Umesema kwamba umekuwa ukipitia changamoto fulani na maharagwe yako.
Ndio, saa zingine unaweza panda maharagwe, hiyo maharagwe ikitoka inabaki ndogo chini, zingine zinakuwa kubwa.
Kutokana na ukaguzi ambao nimeangalia, Eric, shamba lako liko na changamoto kadhaa ambazo nimepata kuona na pia kuchangia kubwa sana ambayo pia mbegu ambayo unatumia pia. Kuna baadhi ya changamoto ambazo pia imeletwa ama mbegu ambazo zinakaa, kutapata mimea zingine zimeshaweka misoga, lakini zingine bado ndio zinaweka tu maua na zingine bado ndio zinatoa tu matawi. So zote hazifanani, zote ziko katika kiwango tofauti tofauti. Hiyo itakuletea changamoto sana ile wakati hata unaanza kufanya crop management yako ama kuchunga mimea yako. Sababu nyingine iko katika stage tofauti, inakuwa ngumu sana kuweza kumanage hiyo katika hiyo stage, na hiyo nyingine bado iko katika stage nyingine. Kuongeza tu pia katika magonjwa ambazo nimeona, kuna zile mimea ambazo tumepata tu katika shamba ya Eric. Kuna ile mimea ambayo inakaa na imeanza kubadilika, imeanza kuwa rangi ya manjano kama hiyo hivyo. So mmea kama huo unamaanisha umekosa chakula wa kutoshea. Imekosa nitrogen na pia imekosa iron, chakula ya kutoshea. Kitu kingine ambacho nimeona katika shamba ya Eric pia, utapata kuna wadudu ndani. Huu mmea hapo umeingiliwa na wadudu. Na huyo mdudu hapo wanaitwa aphids. Hao wadudu utapata wako katika mimea tofauti tofauti. Kwa muda mwingi kunaweza kuwa na kiangazi kidogo inaweza ingia. Na pia maybe kama Eric hujafanya spraying, inamaanisha pia mmea wako utapigwa na ule mdudu. Alafu tena kitu kingine ambacho inatokezea, hao aphids wakiendelea sana kukua, wanaleta viruses. Virus ambao unasumbua sana mmea wa maharagwe unaitwa bean common mosaic.
Mosaic. Ukiangalia utajuaje ni hiyo mosaic?
Kwanza itaanza na kukua na aphids, alafu baadaye ikiendelea kukua utapata mmea wako matawi umeanza kukunjana ukitoka nje hivi. Umeanza kukunjana, unalala.
Unalala. Aha.
Kile ambacho itafanyika baadaye ni mmea wako utakosa kukua na afya nzuri ya kuendelea kukua ili kuweza kukuza matunda ama kuweza kukuza misoga. Ndio.
Kweli.
Bahati mbaya, huwezi kutibu ugonjwa wa mozaiki wa majani, lakini unaweza kulinda usambaaji zaidi kwa kudhibiti vidukari au aphids. Kwa taarifa zaidi, wasiliana na iShamba kwenye 0711082606. Na habari njema ni Eric ana mengi ya kufanya kuzuia haya matatizo katika mimea yake ijayo.
Unaweza kumshauri mkulima wetu vipi? Kwa sababu yeye lengo lake na nia yake haswa ni kuwa na mavuno ya kutosha, tena mavuno mengi.
Utakana ukuwe na mbolea yako na ukuwe na mbegu pia. Na ni muhimu sana uangalie, ukienda kuangalia mbegu yako, unaenda kuangalia mbegu gani.
Lazima tutumie mbegu ambayo imehifadhiwa.
Wewe najua lazima wewe kuna mahali unatoa mbegu. Mbegu yako unatoa wapi?
Mbegu yangu nachukua ile nimepanda, naeka na replant the next season.
Ile ambayo umevuna utaweka ingine kando ambayo sasa msimu ukikuja ndio unatumia kupanda.
Ndio.
So kile ambacho unahimizwa ama kile ambacho nataka kuhimiza Eric ni kwenda kuangalia mbegu ambayo imehifadhiwa vizuri na imeidhinishwa na KEPHIS. Na mmea wako unaweza pigana sana na magonjwa mengi. So ukizingatia hayo yote na ufuate hayo yote vizuri kabisa, utapata mazao yako kuanzia mifuko 8 hadi mifuko 12 ukipanda maharagwe tu vizuri.
Mbegu ambayo ni yenye ukingamano au sugu kwa ugonjwa itahitaji viuatilifu kidogo na kuzalisha mazao bora. Kama mimea yako yote itakuwa kwa kimo sawa, unaweza kujazia, kupulizia dawa na kuvuna kwa wakati mmoja. Hii inaokoa nguvu kazi na kukurahisishia maisha. Utaweza kupeleka mazao yako yote sokoni kwa wakati mmoja, ambapo utaokoa gharama za usafiri.
Huu wakati ni ule wakati wa mvua mwingi. Sasa unaangalia ile maharagwe ambayo inaweza simama hata mvua ukikuwa mwingi sana.
Mbegu zilizoidhinishwa ya KK8 aliyoleta Diana kutoka Dubai imeandaliwa hususan kwa kiasi cha mvua katika ukanda huu ya Eric na Grace. Zimefunikiwa na viwadudu, hivyo zitamea bila kuvamiwa na wadudu na magonjwa kabla ya kupigwa dawa awamu ya kwanza. Hivyo matatizo ya Eric yamesuluhishwa na yuko tayari kupanda. Lakini subiri, mimea ilikuwa ya njano, ambacho kinamaanisha udongo hauna virutubisho vya kutosha. Inabidi nipate mtaalamu wa kusaidia katika hili kabla ya kupanda mimea mwingine.
Wakati huo huo, kwenye banda la kuku, Kamau ameizingira waya ya kuku kuziba mashimo. Hakuna tena kicheche katika banda la kuku, tafadhali. Pia mapazia ambayo yanashushwa usiku kuwapa kuku joto, pandishwa juu mchana ili hewa safi ingie. Unapoanza ukulima ni vizuri sana kuchanganya vitu ili mimea ikiharibika basi bado utakuwa na mifugo. Lakini mifugo wanahitaji uangalizi na pia afya njema. Eric na Grace wana ng'ombe mwenye kutarajia ndama. Hivyo tumemwomba Victor Kimutai kutoka CKL Africa kuja kutusaidia kuhakikisha na kila kitu anachohitaji.
Haya Bwana Eric, hebu tuelezee historia fupi ya ng'ombe wako.
Ng'ombe wangu anaitwa Lucia, ana mimba ya miezi 7.
Aha. Ah, kwa hivyo hivi karibuni atajifungua.
Yeah. Ndio.
Bwana Victor, ukimtazama huu ng'ombe Lucia, mtazamo wako wa kuelezea yapi?
Huyu ng'ombe nimemwona kwamba steaming up haijafanywa vizuri ambavyo inastahili kufanyiwa ng'ombe ambaye ako katika hali kama hiyo.
Je, steaming up ni nini?
Steaming up ni lishe ambayo unampa yule ng'ombe ambaye anakaribia kuzaa,
Ni kama kumtayarisha.
na hiyo matayarisho ni kumpa chakula ambacho inamtosha, na hivyo ni vizuri kuhakikisha kwamba amepata madini ya kutosha, protini ya kutosha, chakula ambayo inampa nguvu wakati anapojitayarisha kuzaa. Hii process ambayo inaitwa steaming up ama dry cow management.
Hii dry cow, usimamizi wake unajumuisha nini?
Umuhimu wake Bwana Eric ni kwamba yule ndama ambaye anazaliwa ako na nguvu ya kutosha, ako na afya njema, na ya mwisho utahakikisha kwamba huyu ng'ombe ako na afya njema na anaelekea kutoa maziwa ambayo anastahili kwa sababu ako na afya njema.
Nitampatia chakula gani?
So unastahili pia kuzingatia yale malisho yote ambayo umekuwa ukifanya, ila usisahau madini na proteini ambayo inaitwa Kupakula Advance. Kupakula Advance ni aina ya proteini ambayo inasaidia huyo ng'ombe kuhakikisha kwamba kiwele chake imekuwa tayari kwa utoaji wa maziwa punde tu anapozaa.
Changanya kilo 5 za kupakula katika kilo 70 za dairy meal. Hii itakuokoa kufanya hivyo kila wakati unapolisha. Kisha mpe kilo 2 asubuhi kutoka kwenye huo mchanganyiko na kilo 2 jioni kwa kila ng'ombe. Unaweza ongeza hili kwa malisho makavu.
Na Na usisahau kwamba pia tuko na aina ya chumvi ambayo inaitwa Maclik Dry Cow. Maclik Dry Cow ni chumvi ambayo inasaidia huyu ng'ombe atoe kamba yake vizuri baada ya kuzaa. Inahakikisha kwamba huyu ng'ombe ako na afya njema na pia yule ndama ambaye anazaliwa ako na afya njema.
Kama kondo au placenta la ng'ombe halitoki baada ya kujifungua, inaweza kusababisha maambukizi hatari. Kudhibiti hili lisitokee, mpe vijiko 8 vya chakula vya Maclik Dry Cow kwa siku. Hii pia itasaidia kuepuka hatari ya ng'ombe wako kupata homa ya maziwa ambayo husababishwa na ukosefu wa kalsiamu na mara nyingi husababisha kifo.
Na mkulima asipozingatia usimamizi mzuri wakati huo, matokeo yatakuwa gani?
Kuna madhara mingi ambayo yanatokelezea. Ya kwanza ni kwamba hiyo kamba lazima itatolewa na daktari.
Maoni ninayo, naona mwaka jana niliweza kuwa na hiyo shida ya kamba kukwama, ambapo ilibidi niite daktari aitoe.
Na ukatoa pesa, pesa nyingi.
Ndio nilitoa pesa. Ndio.
Unaona sasa ilikuwa ni gharama, na kama ungefanya hivyo haya yote yangetokea.
Ndio.
Na je, vipi kuhusu nyumba kwa ajili ya Lucia?
Kwanza kabisa nimeangalia jinsi nyumba ya ng'ombe imetengenezwa, mabati iko chini, so ni vizuri kuhakikisha kwamba imeinuliwa ili huyu ng'ombe anapotembea hapo kwa dairy ako na mazingira mzuri. Unafaa kama mkulima unakata nyasi kutoka kwa shambani, unaianika ipigwe na jua masaa 2 hadi masaa 4. Baada ya hapo uhakikishe kwamba imekatwa katwa, huyo ng'ombe anapokula apate kukula chakula ambayo inamtosha.
Basi twende tufanyie kazi banda la ng'ombe. Tunahitaji kuinua paa na kusafisha sakafu, pia kukatakata malisho kurahisisha kusaga kwake.
Kifuatacho baada ya mapumziko.
Kifuatacho baada ya mapumziko
Jinsi ya kutumia mbolea kiasili.
na njia mpya ya kufanya biashara.
Karibu tena.
Kwa Shamba Shape Up. Tuko Kakamega katika magharibi ya Kenya.
Tukiwa na maharusi wapya Eric na Grace.
Elimu ni ufunguo wa ukulima bora. Kwanza, jua aina ya udongo wako. Pili, nunua mbegu ambayo imeidhinishwa. Na tatu, chagua mbolea inayofaa. Nimemwalika Frederick Mulama kutoka Safi Organics kutujulisha mbolea ambayo ni sahihi kwa ajili ya aina ya udongo wa Eric na kwa ajili ya maharage anayotaka kupanda. Je, mbolea ya asili inaweza kuwa jibu? Hii mbolea ya kiasili ni mbolea gani?
Hii ni mbolea ambayo unaweza itengeneza kivyako naturally. Samadi ya ng'ombe na mabaki ya shamba, hapo utakuwa umepata mbolea yako ya kiasili.
Aha.
Niliweza kuinuanua hii ya ng'ombe na kuiweka kwenye shamba. Ndio.
Na iliweza kukusaidia?
Mwaka wa kwanza mapato ilikuwa sawa. Niliporudia the next season kupanda hiyo mahindi, ilirudi pale pale penye ilikuwa kitambo.
Atafanya vipi ili maharagwe yake iweze kuendelea na aweze kupata mavuno ambayo inafaa
Angeendelea kutumia hiyo mbolea ya kiasili kwa muda, alafu mchanga wake ungerudi vizuri.
ya kiasili? Aha. Mbolea za kikaboni au asili zinatoa kiasi kidogo cha virutubisho taratibu kwa muda fulani. Hazioshwi na kuteremka ardhini na hivyo kubaki kwenye udongo, kulisha mimea na kuifanya ibaki yenye afya kwa muda mrefu.
Hii mbolea kwanza ni mzuri kwa mazingira yetu.
Mbolea za kikaboni au asili zinatengenezwa kutokana na malighafi za kiasili ambazo husiagika na kuoza kabisa kwenye udongo. Hivyo, hata kama ukitumia nyingi, inayobaki haitadhuru udongo.
Kingine chenye naweza ongezea ni rahisi kuipata na ni ya bei rahisi. Hii mbolea iko na uwezo wa kukaa kwa mchanga kwa muda mrefu na mazao yatakuwa maradufu.
Itasaidia sana. Sana sana.
Hii inaleta furaha
Kubwa sana.
Kuna ile mbolea yenye mkulima anatengeneza pale nyumbani, hiyo mbolea inachukua muda mrefu. So kuna mbolea ya kiasili mbadala Ile yenye anaweza tumia, yenye inapatikana kwa urahisi.
Aha.
Ndio.
Na sasa leo hii umekuja nayo?
Yeah, nimeweza kutembea nayo.
Aya, basi tuko tayari kwenda kupanda.
Ndio.
Twendeni tukapande.
Twende tupande.
Hivyo tuna mbegu yetu iliyoidhinishwa na mbolea yetu ya kikaboni kutoka Safi Organics. Kwanza, unachimba mtaro wako ukiwa na kina cha sentimita 5. Pili, acha nafasi ya sentimita 50 kati ya mishororo. Weka kiganja cha mbolea ya kikaboni katika nafasi ambayo utapanda mbegu yako. Acha nafasi ya sentimita 13 kutoka kwa kila maharage. Mbolea ya kikaboni haitachoma mbegu, hivyo mbegu inaweza kuwekwa moja kwa moja kwenye shimo. Unahitaji mbegu moja tu, sababu imethibitishwa na ina uhakika wa kumea.
Kwa hivyo hiyo ni mbolea ambayo inaweza tengezeka haraka.
Masaa 24 umepata mbolea yako ya kiasili na unaitumia, ungoje mazao yako tu.
Eric, umesikia hiyo?
Kabisa.
Hiyo nyingine mnachukua kama wiki 3, mwezi moja, mwezi 2, Hii nayo ni masaa ngapi?
24.
Mkulima unajua lazima awe na muda wake wa kufanya mambo mengine shambani.
Banda la kuku linaboreshwa, linapigwa dawa vema na maranda ya mbao yanamwagwa.
Pia kiosha miguu kuhakikisha hakuna bakteria inayoweza kuingia na kuku wanabaki wenye afya na bila magonjwa.
Karibu katika Shamba Shape Up, habari za hali ya hewa na kilimo kwa ajili ya Kenya. Katika wiki ijayo, hatutarajii mvua au ikiwepo itakuwa kidogo sana Kenya nzima. Kaskazini, mashariki ya juu na mashariki ya chini ikijumuisha Mandera, Wajir, Isiolo, Meru, Tharaka, Kitui, Makueni na Kajiado zitapata mvua kidogo sana chini ya milimita 5 wiki nzima. Maeneo ya chini ya Garissa ndio sehemu pekee katika ukanda huu ambako mvua ya hadi milimita 15 kwa ujumla itapatikana. Kaunti za Pwani zitapata mvua ya wastani ya hadi milimita 25 wiki nzima. Hii inajumuisha Lamu, Kilifi, Mombasa na Kwale. Hata hivyo, Tana River na Taita Taveta zitapata mvua kidogo sana chini ya milimita 5 wiki nzima. Kaunti za katikati zitapata mvua kidogo sana chini ya milimita 5 wiki yote. Hii inajumuisha Laikipia, Nyandarua, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga na Embu, vilevile Nairobi na Kiambu. Sehemu kubwa ya kaunti za kaskazini, katikati na kusini mwa bonde la Ufa zitapata mvua ya wastani ya hadi milimita 25 wiki yote. Hii itaenea na kujumuisha Pokot Magharibi, Baringo, Uasin Gishu, Kericho, Bomet hadi Nakuru. Hata hivyo, Turkana, Samburu na Narok zitapata mvua kidogo sana chini ya milimita 5. Ukanda wa Magharibi na Nyanza kutakuwa na viwango vya wastani vya mvua vya hadi milimita 15 wiki nzima. Hii inajumuisha kaunti za Busia, Vihiga, Siaya, Kisumu, Nyamira, Kisii na Migori. Hata hivyo, Kakamega na Bungoma wakawa tofauti na kupata hadi milimita 50 kwa ujumla. Kwa vidokezi zaidi na utabiri wa hali ya hewa kwa ajili ya eneo lako, wasiliana na iShamba. Piga simu nambari 0711 082 606. Mimi ni Brenda, tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo.
Inachangamsha sana kuona vijana wakifanya shughuli za kilimo. Kilimo kina changamoto, lakini usijali, kuna usaidizi.
Tumewasiliana na Wilkins Otieno kutoka Chicken Basket, kampuni inayowapa wafugaji kuku chipukizi kifurushi cha kuwaunga mkono. Hebu tuone Grace ana hisia gani kuhusu hili wazo.
Grace, hizo changamoto zilikuwa gani?
Changamoto ni mapato kifedha.
Kwa hivyo kwa soko pia kuna shida.
Kubwa sana.
Sasa wewe kama mtaalamu wetu, hebu tuelezee vile unaweza msaidia mkulima.
Ukulima mkataba Contract farming.
au contract farming. Ushaisikia kuhusu contract farming?
Ni mara yangu ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Naam.
Huu ukulima wa mkataba au contract farming inamaanisha nini haswa?
Yes. Hapa ni pale sisi kama kampuni pamoja na mkulima tunaketi chini, tunaingia katika mkataba wa kusikilizana kwa kuwauzia vifaranga, chakula, dawa ambazo zina quality mzuri.
Naam.
Mbali na hayo, tutakuja tena wale vifaranga wakishakuwa wakubwa, tunanunua wale kuku kutoka kwako kwa bei pia mzuri ambayo utafaidika, lakini tutakulipa pale pale.
Na nikipoteza kuku wangu mtanisaidia kivipi?
Sisi kama kampuni tutakupea chaguo la kukuwa na bima ambayo itakusaidia kuku wako watakuwa wamekufa ama wamepoteza kuku wako.
Ina uzuri gani nikiingia katika contract na kampuni yako?
Iko na manufaa mengi.
Naam.
Ya kwanza, wakulima wengi huwa wanalisha kuku zao kwa njia ambayo haifai.
Naam. Naam.
So sisi tunakuja na program ambayo tunakuonyesha kiwango ambao utakuwa unawalisha hawa kuku, na kupitia hii itakusaidia, hautakuwa unatumia chakula kupita kiasi ile ambayo tulikuwa tumeandika chini ambayo tumesikilizana. Na kupitia hii pia utakuwa unapata manufaa zaidi. Kwa manufaa namaanisha ile profit. Sasa ni sisi tutakuja hapa na gari yetu, tunachukua wale kuku wote, tukishawapima tunaenda nao tunakulipa hapa. Sasa tumekusaidia, hautasumbuka kutafuta soko ya hawa kuku, utapata manufaa zaidi kwa vile utatumia chakula kidogo, inamaanisha profit itakuwa ya juu, utakuwa na pesa mfukoni.
Sasa Grace hapa amekuwa mkulima na anafuga kuku, na sisi kama Shamba Shape Up tumemboreshea chumba chake cha kuku. Sasa tuseme ya kwamba Grace anataka kuingia mkataba na nyinyi, ungetaka kuanzilia na vifaranga kama wangapi?
Yes.
Vifaranga 50.
Nyumba iko pale, wewe umekuja kama mtaalam, utaanzia wapi na utamwanzishia wapi?
Itabidi nimeenda nikakagua nyumba ile kuhakikisha kwamba inaweza accommodate wale vifaranga 50.
Kwa hivyo kabla ya vifaranga kuja, lazima ukague nyumba uhakikishe kwamba iko katika hali ya juu, alafu mkataba unakuja, vifaranga wanaingia.
Yes. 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 Tutakupea all the solutions ambayo itakusaidia kuwalea wale kuku.
Mambo haya ya kilimo cha mkataba wayaona namna gani?
Ni jambo nzuri, nitalifikiria.
Utalifikiria.
Naam.
Aha. Haya, asante sana.
Shukran.
Haya.
Kwa hivyo kandarasi inajumuisha vifaranga wenye ubora wa hali ya juu, lishe, madini na vichangamshi na matibabu, pamoja na bima na usaidizi, mafunzo na soko kwa kuku. Mkulima atatoa tu shamba, banda na usimamizi wa kuku. Kwa hivyo, Grace ana vidokezo muhimu kwa ufugaji wa kuku kibiashara kwa siku za usoni.
Ni muda wa kujua kile wanachofikiria kuhusu uboreshaji. Kwanza, banda la ng'ombe.
Eric, unaona tofauti yote?
Ndio, paa limeinuliwa, alafu pia sakafu ni safi.
Aha.
Nimetazama, nimeona nyasi limekatwa vipande vidogo vidogo.
Aha.
Hapa kuna mazuri.
Ehe. Kwa hivyo huu ng'ombe atazalisha vizuri.
Niko na jambo moja tu ambalo nataka kuonyesha.
Basi twende, twende.
Sisemi kitu mimi.
Haya, twende.
Sina maoni.
Banda jipya la kuku limedhibitiwa kutokana na wavamizi na kiota cha mviringo kimefungwa kuhakikisha vifaranga hawasongamani au kusakamana. Hivyo wako starehe na salama.
Surprise!
Hey, wow!
Waionaji.
Wow, iko sawa.
Na wakulima wetu wanahisi vipi?
Niko na furaha sana.
Furaha.
Shamba Shape Up wameweza kutuelekeza kwa mambo mengi sana.
Shamba Shape Up. Kazi njema.
Nimewafurahia, natarajia tutarekebisha mahali tulikuwa na makosa pote.
Haya basi, sasa kazi yetu hapa Karo.
Kazi yetu sasa hapa imekwisha. Ila kwa sasa, kwa heri.
Kwaheri.
Kwaheri.